Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kukuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 17 Septemba. Wazo letu: unapotokwa na machozi usiyapoteze, yafanye sala. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 7 mstari wa 12 hadi wa 15. Yesu alipokaribia lango la mji, na tazama, maiti anachukuliwa nje. Alikuwa mwana wa pekee kwa mama yake. Watu wengi wa mjini walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akajongea akagusa jeneza, akasema, kijana, nakuambia inuka. Maiti akakaa. Ndugu msikilizaji, katika masimulizi ya kuongoka kwake Mtakatifu Augustino alirejea kwenye kisa cha kufufuliwa kwa mtoto wa mjane wa mji wa Naini. Alisema kuwa alikuwa amebebwa kwenye jeneza la machozi ya mama yake kwenda kukutana na Bwana, ambapo aliuona ufufuko. Machozi ya Mtakatifu Monika, mama yake Mtakatifu Augustino, yalikuwa ni sala iliyopelekea kuongoka kwa Mtakatifu Augustino. Kudondosha machozi ni kusali bila maneno. Moyo uliovunjika wa mjane wa Naini ulikuwa unavuja machozi. Machozi ni lugha bora ya macho pale panapokuwa na umaskini wa maneno ya upendo wa kweli. Jicho linaongea kwa machozi wakati ulimi unaponyamaza. Machozi yanavuta huruma. Ni vyema kwa kila mmoja kwenda kupita katika mlango mtakatifu, mlango wa huruma, na kukutana na Yesu kama ilivyokuwa katika mlango wa kijiji cha Naini, ambako Yesu alikutana na mwanamke mjane aliyekuwa akitokwa na machozi na kumwonea huruma na kuichukua huzuni ya mama huyo katika moyo wake. Machozi ya mjane yalivuta huruma ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu anafuatilia machozi yako. Usiyapoteze machozi yako, yafanye sala. Tunasoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 20 mstari wa 5. Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimesikia sala yako na machozi yako nimeyaona, nitakuponya. Machozi yana umuhimu mkubwa. Jinsi sabuni ilivyo kwa mwili, ndivyo machozi yalivyo kwa roho. Hiyo ni methali ya Kiyahudi. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji, machozi yanabainisha nini? Ni mifano ipi katika Biblia inayoonyesha kuwa machozi yalivuta huruma ya Yesu? Masimulizi ya Mtakatifu Augustino juu ya machozi ya mama yake yanakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tusaidie tunapokuwa na huzuni, tusiyapoteze machozi yetu, yatazame utuponye. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niyekuletea tafakari unapotokwa na machozi usiyapoteze, yafanye sala. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba na duka la vitabu RC Catholic Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristu.